Faqad faza fawzan adhima. Amma ba'd, ndugu zanguni katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa mbora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nikianzia kuihusia nafsi yangu pamoja na nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allahu azza wa jalla ndani ya Qur'ani, akituita kwa nidhamu na mahaba, akijua sisi ni waja wake wateule. Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Allahu subhanahu wa ta'ala, waqulu qawlan sadida, nasemeni maneno mazuri. Katika aya hii kuna mambo mawili makubwa ambayo mwanadamu wa Kiislamu akiyafanya, Allahu subhanahu wa ta'ala pia atamfanyia mambo mawili vile vile. Jambo la kwanza ni kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mwanadamu utamuogopa Allah ukweli wa kumuogopa kwa siri au kwa dhahiri, ukamcha Allahu subhanahu wa ta'ala alafu ukazungumza maneno mazuri, Allah anasema atakutengenezeni mambo yenu. Baada ya kuyaweka mambo yenu kuwa sawa, matendo yenu kuyaweka sawa, wayaghfiru lakum dhunubakum, Allah atakusameheni dhambi zenu. Kumbe mwanadamu wa Kiislamu unapomcha Allah na ukazungumza maneno mazuri, bila ya shaka Allah atayatengeneza mambo yako vizuri na atakufutia madhambi yako. Kumbe maneno mazuri ambayo mwanadamu wa Kiislamu anayotakiwa kuyazungumza ni maneno ambayo hayampelekei katika maasia. Ikiwa ulimi wako utatamka maneno mazuri, bila ya shaka Allahu subhanahu wa ta'ala atakufutia madhambi yako. Na kuna vitu viwili, kwa sababu katika wanadamu kuna baadhi yetu sisi ambao wanajitahidi mpaka Allah anawawezesha wakapata daraja ya uchamungu, wakawa wachamungu, na Allah anawasifia. Malaika pia wanawalinda watu hawa. Na kuna wengine ambao wao hawana uchamungu bali wana sifa ya Uislamu. Kuna vitu viwili ambavyo vitakusaidia wewe kupata daraja ya uchamungu. Jambo la kwanza ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kufikia katika daraja hii, na jambo la pili ni kufanya juhudi, kujitahidi katika kujibiidisha, kufanya ibada, kumuogopa Allah na kujikinga na maasi. Allah atakuwezesha na utapata daraja ya uchamungu. Ndugu zanguni katika imani, amma khutubatina liyaumi, khutuba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia ala taathirati alfannanin. Khutuba yetu ya leo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala, tunakwenda kukumbushana, tunakwenda kuambizana kuhusiana na madhara ya uwepo wasanii katika jamii. Tunakwenda kukumbushana madhara ya wasanii katika jamii, madhara ya wasanii Tanzania, madhara ya wasanii ulimwenguni kote. Inawezekana jambo hili likakushtua kidogo. Kwa nini niwazungumzie wasanii? Wana hadhi gani na wana jambo gani ambalo leo Iwe mada nzima katika mimbari ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nikiwaelezea viumbe hawa. Ni katika ndugu zetu, ni wanadamu wenzetu, wengine ni katika ndugu zetu wa damu, wengine ni katika ndugu zetu katika imani, na wengine ni katika ndugu zetu katika Adamu. Hivyo basi kuna madhara makubwa sana ya uwepo wa watu wanaojiita wasanii, wale ambao wanaojihusisha na kazi ya uimbaji muziki. Hawa kuna madhara makubwa mno. Yaani ni bora wasiwepo viumbe hawa katika jamii, tutasalimika. Na wakiwepo viumbe hawa katika jamii, kuna madhara makubwa mno, ambayo madhara haya tutaswali, tutafunga, tutakwenda hija, tutafanya amali za kheri. Kama hatujaepukana na viumbe hawa, wallahi matendo yetu yote yatabatilika na tutakuwa ni watu wa motoni. Allah tunusuru. Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kutukhabarishia, na wengi katika nyinyi si wageni wa kusikia habari hizi kwamba nyimbo ni haramu, lakini leo nimekukusanyia ishara sita, alama sita, dalili sita za kujuzisha uwepo wa madhara ya wasanii katika jamii. Kabla sijakutajia moja baada ya nyingine, nihusike na aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema ndani ya Qur'ani, Allah katika surati al-Isra aya nambari 64 hadi nambari 67, 66, Allah anasema kutuambia sisi wanadamu wa Kiislamu tukumbuke maneno ambayo Allah alimukhabarishia kiumbe anayeitwa Mal'un Shaitani Ibilisi lanatullahi alayhi. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wastafziz man istata'a minhum bisawtik wa ajlib alayhim bikhaylika wa rajlik washarikuhum fil amwali wal awlad wa'iduhum wama ya'idu ash-shaytana illa ghurura. Aya hii ni maneno ambayo Allah alimwambia shaitani, kwa sababu shaitani alidhihirisha kibri, dharau mbele ya Mola wake. Alipodhihirisha kibri chake mbele ya Allah, Allah akampa laana. Baada ya Allah kumlaani Ibilisi, Ibilisi akaanza kuzungumza maneno ili kumwambia Allah kwamba mimi pamoja na kuwa wewe umenihukumia kupotea, basi mimi nitawapotosha wale viumbe wako, waja wako, nitawaendea mbele yao, nyuma yao, kulia kwao, mpaka niwapoteze. Alizungumza mengi sana shaitani. Allah akasema wastafziz man istata'ta minhum, kwamba wateke au wachochee au wapotoshe utakaowataka katika wao, yani katika viumbe, wapotoshe hao kwa kutumia sauti yako. Wa ajlibu alaihim bikhailika wa rajlik, na uwakusanyie jeshi lako la watembea kwa miguu na wapandao farasi. Kusanya jeshi lako shaitan, jeshi ambalo lipo juu ya farasi, kikosi kingine kinatembea kwa miguu. Nenda kawateke, nenda kawapotoshe, nenda kawaburuze, nenda kafanye utakachokitaka kwa lengo lako la kuwapotosha. Washarikuhum, pia kashirikiane nao kwa mali na watoto. Shaitan anaambiwa na Allah, waiduhum, pia uwaahidi. Na Allah anasema hakika ya shaitan, ahadi ya shaitan Ni ya uongo. Lakini shaitani ameshawaahidi wengi katika sisi kwa kuwapotosha, ameshawaahidi wengi katika sisi kwa kuwaburuza, kuwateka, kuwapeleka anavyotaka, kuwachochea anavyotaka. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna ibadi, hakika ya waja wangu, laisa laka alaihim sultanu, wewe shaitani, hakika ya waja wangu huna mamlaka kwao. Wapo waja wangu ambao huwezi kuwapata, wapo waja wangu ambao huwezi kuwachochea, wapo waja wangu ambao huwezi kuwaburuza, wako waja wangu ambao wewe shaitani huna kauli kwao. Utakachokizungumza hawatokisikia na kukifanyia kazi. Kwa sababu gani? Wakafa birabbika wakila, ametosha Mola wako Allah wa kutegemewa. Ndugu zanguni katika imani, aya hii ndiyo itakayotupeleka katika mada yetu ya leo. Kabla hatujaingia katika alama zile sita, tuangalie wana wa vioni wanatuhabarishia nini kuhusu hili. Inawezekana pia bado hujanielewa hii aya inahusiana vipi na wasanii. Allah anasema wateke unaowataka kwa kutumia sauti yako. Tena Allah anamwambia shaitani, alafu mimi nimesimama hapa na kuletea madhara ya wasanii katika jamii. Hii aya inaendana vipi? Aya hii inaendana na mada halisi ambayo nimekuletea katika Ijumaa ya leo. Kwa sababu gani? Katika tafsiri ya Imamu Ibn Kathir rahimahullah anasema kwamba as-sautu shaitanu alghinau, kwamba sauti ya shaitani ni nyimbo. Sauti ya shaitani ni nyimbo anayoitumia yeye kuwapotosha watu, anayotumia yeye kuwaburuza watu, anayotumia yeye shaitani kufanya anavyotaka. Sauti yake ni nyimbo. Na wanaowakilisha kazi hizi ni wasanii, waimbaji wa nyimbo. Hawa wana madhara makubwa sana, na kitendo wanachokifanya kama alivyosema Ibn Abbas katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wastafziz man stata'ta minhum bisautik, kwamba wateke au wachochee unaowataka kwa kutumia sauti yako. Ibn Abbas anasema kullu da'i ila al-ma'siyati llah, kwamba ni yeyote yule anayewaitia watu katika maasi, watu wa muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukimuona msanii amesimama pahala anaimba nyimbo, kile kitendo cha kuimba kile anachokifanya ni sauti ya sheitani kuwaitia watu wa muasi Allah. Mtu yeyote atakaposimama pahala akafanya jambo linalopelekea katika maasi, akashawishi watu wafuate jambo lile katika maasi, ni sauti ya sheitani katika kumwasi Allah. Akisimama mtu pahala anahamasisha watu watumie kondom, watu watumie kondom ili wasipate ukimwi na maradhi ya zinaa, kile kitendo cha kuhamasisha ni sauti ya sheitani. Ndio anasema kwamba kila yule anayelingania katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo ni sauti ya shaitani laanatullahi alayhi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema kwamba nyinyi kuna waja wa Allah ambao hawatopatwa na shaitani. Kwa nini Allah aseme inna ibadi laisa laka alaihim sultanu, kwamba hakika ya waja wangu, wapo waja wangu ambao wewe shaitani hutokuwa na mamlaka nao, kwa sababu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allah azza wa jalla yahmi abdahu almu'mina, kwamba hakika Allah mtukufu anamlinda mja wake muumini min dunia, kutokana na ulimwengu, kama yahmi ahadukum maridhahu ta'ama wa sharaba. Allah anamlinda muumini, Allah anamlinda mja wake anayejipwekesha kwake, Allah anamlinda mja wake anayejikurubisha kwa Allah. Allah anamlinda mja wake asiyetaka madhara haya, anamlinda kama vile mmoja wenu nyinyi anavyomlinda mgonjwa wake kwa chakula na maji.
Inawezekana hujui mgonjwa analindwa vipi. Nenda mahospitalini ukawatazame wale ambao makazi yao yameshakuwa ni hospitalini, wameshahama manyumba yao, wanawauguza watu mahospitalini. Wanawauguza vipi wagonjwa wale? Wanawalinda vipi wagonjwa wale? Ndipo utaelewa Allahu Subhanahu wa Ta'ala anavyowalinda waja wake. Ndugu zanguni katika imani, jambo la kwanza au alama ya kwanza, madhara namba moja ya uwepo wa wasanii katika jamii ya Kiislamu au katika nchi ya Tanzania au katika ulimwengu wa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na nyimbo zao wanazoziimba na vishawishi vyao walivyo navyo. Jambo la kwanza, yuathiru ala sihhati al-udhunaini, huathiri afya ya masikio mawili ya mwanadamu. Inawezekana hujanielewa. Leo hii kuna watu wapenzi sana wa nyimbo. Hapa tulipo tupo mafungu mawili. Kuna watu ni wapenzi sana wa nyimbo kiasi kwamba hawapitwi na mziki. Wanaposikia mziki ukipigwa pahala, basi yeye atakuwa kimbelembele katika kujibidisha kuelewa kinachoimbwa hapo ni kitu gani. Zile ngoma zinazopigwa, zile piano zinazopigwa, zile sauti zinazopigwa kwenye ngoma ile zinaathiri afya ya masikio ya mwanadamu. Inafika hatua leo kuna vifaa maalum ambavyo vinavyotumika katika kusikiliza. Kuna baadhi ya watu wanaona mimi nikisikiliza wimbo kwa waziwazi hivi, na mimi nakwendaga msikitini mara tano kuswali, watu hawatonielewa na nitakuwa sina thamani mbele yao, bora ninunue kiearphone fulani hivi niwe nakiweka masikioni. Ananunua kispika kidogo cha masikioni, anakiweka masikioni, anaweka simu yake mfukoni huku akisikiliza nyimbo. Kitendo hicho kinakupelekea wewe kupata uharibifu wa afya ya masikio yako. Na ambapo mwanadamu wa Kiislamu, masikio mawili ya mwanadamu yana thamani kubwa mno. Leo kuna watu ambao toka wameumbwa na Allah mpaka wamekaa katika matumbo ya wazazi wao kwa muda wa miezi 9, wakazaliwa wakaishi duniani miaka 30, 40, 50, 80, ni viziwi, hawasikii, hawajawahi kusikia hata Qur'ani ya Allah ikisomwa. Lakini wewe uliye na masikio mawili unaitenga Qur'ani ya Allah na unasikiliza nyimbo kiasi kwamba umeshahifadhi nyimbo zote zinazopigwa za mwaka. Lakini ukiambiwa wewe tusomee angalau Ayatul Kursi, utasema hujui au umesahau. Lakini wimbo wa mwaka jana, mwaka juzi uliopigwa na msanii fulani, lazima wewe utauweka kichwani mwako. Na unapopiga nyimbo, wanasema wenyewe ladha ya mziki sauti kuwa juu. Ndio inafika hatua mtu akipiga mziki, akifungulia kiredio chake au TV yake, anainua sauti yake mpaka anawakera majirani zake. Kitendo hichi kinapelekea kukuharibia wewe afya ya masikio yako. Na haya ni madhara yanayosababishwa na viumbe wanaoitwa wasanii. Na wewe mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa ujitenge nao na ujitenge na kazi zao na uache kuwafuatilia, kwa sababu wanachokifanya ni kulingania watu waende katika moto wa Jahannam. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, madhara iliyopo yanayosababishwa na wasanii hawa ambao hivi sasa leo wanadamu hatuelewani. Jambo la pili linalosababishwa na hawa nyimbo zao wanazopiga, yaqdhi ala akhlaqi. Jambo hili huondoa maadili. Sio siri, maadili yameondoka, maadili hayapo, na kama yapo ni kwa wachache sana, wale ambao wazazi wao wamewashika vilivyo, Wale ambao wanajielewa katika vijana wa kiume na wa kike, kitendo hichi, uwepo wa wasanii unaharibu maadili. Kwa sababu gani? Wengi katika sisi tunapenda sana kuwaiga hawa. Wanachokifanya wao, nyimbo wanazopiga wao, baadhi za nyimbo zao ndani yake mna maneno machafu ambayo hayafai kusikilizwa hadharani. Uvaaji wao wa mavazi ni kinyume na utaratibu wa Kiislamu. Pia vile vile inafika hatua watu wanawaiga hawa kwa mavazi, watu wanawaiga hawa kwa mwendo, watu wanawaiga hawa kwa kutembea na kila kitu, kwa sababu wanaonekana sana kwenye vioo, wanaonekana sana kwenye TV, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye maukumbi tofauti, na sifa zao ziko juu. Hawa ni maarufu hawa, watu wanataka sana kuwaiga. Kitendo cha kuwaiga hawa ni kuondoka kwa maadili, na maadili yameondoka. Na sababu ya kuondoka maadili ni kwa sababu miongoni mwetu sisi wapo wanaowasapoti, na inafika hatua leo baadhi ya watu katika viongozi wanasema kwamba hawa ndiyo kioo cha jamii, hawa ndiyo kioo cha jamii. Haimaanishi kwamba ndugu yangu katika imani, wewe kuwa kiongozi katika sekta fulani, iwe ya kiserikali au katika uongozi wa sekta yoyote ile binafsi, kwamba dini yako ndo haina thamani tena, ila kile unachokifanyia kazi ndo chenye thamani. Hawa hawafai kuwa vioo vya jamii kwa sababu vioo hivi vina kutu. Hatuwezi sisi kujitazama kupitia hawa, au watoto wetu sisi wawafuate hawa, au watazame mwenendo wa kuishi kwa kupitia wasanii, kwa sababu hawana maadili na wanachokifanya ni kulingania watu waende motoni, na Allah anawataka nyinyi nyote mwendeni peponi, lakini hawa wanasapotiwa kwa nguvu kubwa sana. Madhara ya pili, hawa wanaondoa maadili. Na kama unawasapoti ndugu yangu, kama unawasapoti na kuwashabikia, wallahi tubia. Na kama hutotubia, bila ya shaka jiandalie, makazi yako ni Jahannam. Allah atulinde na adhabu ya Jahannam. Jambo la tatu, madhara namba tatu ambayo yanasababishwa na wasanii, yuwattalu al-adaa, wasanii na kazi zao na uwepo wao hawa watu huharibu utendakazi. Utendaji kazi wa watu huharibika. Unaweza ukajiuliza kwa nini msanii na kazi zangu wapi na wapi? Ni kweli kuna watu wanapoteza muda wao kwenda kukaa pahala kuwasikiliza hawa. Kuna watu utakuta mtu anatembea barabarani, labda anauza vitu fulani fulani katika kujitafutia riziki, akisikia kando pale kuna msanii kapita barabarani, wallahi atasahau kibanda chake, fikra zote zinamuelekea yule msanii aliyekuja mtaa ule, anataka amuone, anataka lao amshike. Utadhani kwamba akimshika ndo anafutiwa madhambi yake. Watu wanapambana kutafuta pesa kwenda kushika jiwe la Maka Alqaba wafutiwe madhambi. Wewe upo tayari kuvunjika mguu, upo tayari kupata matatizo, upo tayari kupoteza biashara zako, upo tayari kuacha kazi zako ili uende ukamshike msanii ambaye mwili wake ni mchafu. Na tunadhani kwamba usafi wa mwanadamu ni kujiosha maji. La, haya ni mazingira tu yetu wanadamu kujitafutia namna gani ya kuishi salama. Lakini usafi wa mwanadamu ni matendo mema. Usafi wa mwanadamu ni ucha Mungu. Usafi wa mwanadamu sio vazi, sio sura, sio weupe, sio weusi, wala sio chochote kitu kinachoonekana, bali kile ambacho Allah amekificha katika moyo wake. Hawa wanaharibu utendaji kazi wa watu. Mtu yuko radhi aache kazi zake huku asikilize nyimbo, Na leo nitakupeni mfano. Awe mwanafunzi tu anatoka nyumbani, kijana anakuja shuleni, masikioni kwake ameweka earphone akiwa anasikiliza mziki, alafu anakaa kwenye benchi, mwalimu anafundisha. Atasikiliza mafundisho ya mwalimu au akili zake zitaishia kwenye mziki anaosikiliza kupitia kifaa kile kilicho masikioni kwake? Jawabu ni kuwa akili zote zitaelekea kwenye kile kifaa ambacho kipo kwenye masikio yake. Maana yake kwamba uwepo wa wasanii hawa ni mfano wa mwanafunzi aliyekuja shuleni akaweka earphone masikioni kwake, mwalimu anafundisha. Huyu mwanafunzi hawezi kumwelewa mwalimu kwa sababu kuna kitu kingine masikioni mwake kinachomburudisha yeye. Kwa hiyo hawa wasanii kuwepo katika jamii ni madhara makubwa na ni uharibifu katika utendaji kazi. Watu wamevurugwa, watu hawajielewi kwa sababu ya kuwafata viumbe hawa. Ndugu zangu ni katika imani, tujikinge na Allahu, tujikinge na viumbe hawa, tujikinge kwa Allah kutokana na hawa, kwa sababu hawa kazi wanazozifanya wao ni kulingania watu wamfuate shaitani ili wakatupwe katika moto wa Jahannam. Na jambo la nne, madhara ya nne ya wasanii, uwepo wa wasanii katika jamii, yaqta'u alaqati, hawa uwepo wao na kazi zao wanazozifanya huvunja mahusiano. Mahusiano ya wengi yameharibika, watu wengi mahusiano yao yameharibika. Kwa nini yameharibika? Kwa sababu hawa wasanii wanaimba nyimbo, vitu wanavyoviimba katika nyimbo hawavifanyi wao, wanataka watu wawaige wao, wanahamasisha watu kusalitiana, mtu awe na mpenzi zaidi ya mmoja, au mtu awe na mke zaidi ya mmoja. Katika mazingira hayo, mke si vibaya, yani namaanisha mke zaidi ya mmoja, yani kupitiliza katika nafasi ile ambayo imepangwa katika Uislamu. Wanahamasisha. Na nani katika wasanii mnaowajua nyinyi aliyesimama pahala ukasema huyu afadhali, huyu afadhali, lakini wote wanaishi kizinifu zinifu na hawana wapenzi, hawana mpenzi, wana wapenzi, wapenzi wengi, na kila wanachokifanya hadharani, na watu wanataka kuiga. Sasa inafika hatua sasa baadhi ya watu ambao fikira zao haziwezi kujikontrol wakawa na ule uelewa wa kufanya maamuzi yenye kueleweka. Inafika hatua sasa mtu anataka kuiga yale mambo ambayo wanayoyafanya wao wasanii, anataka aje ayafanye nyumbani kwake. Au binti ameolewa anataka kuja kuiga labda maneno, au mume anataka mke wake naye azungumze kama anavyofanya msanii fulani wa kike, au acheze au waimbe kama anavyoimba msanii fulani wa kike. Huyu mwanamke anasema mimi siwezi, sijui. Inafika hatua watu wanagombana, wanahamasisha kusalitiana. Hawa wana madhara na tunatakiwa tujitenge nao. Tunatakiwa tujitenge na hawa kwa sababu sisi leo hii tupo katika mazingira haya. Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Unazaa wewe, inawezekana hujazaa, una malengo ya kuwa na familia, utakuwa na watoto wewe. Ikiwa wewe hujahifadhi dini ukajua namna gani ya kujiongoza katika njia zilizo sawa, itakuwaje watoto wako ambao wanakuja nyuma yako baadaye? Utawaongoza vipi? Nani atakayewaongoza? Mambo huwa yanabadilika. Walokuwa wakiyafanya mababu zetu katika dini au misimamo walizokuwa nazo katika dini, mwenendo walokuwa wakiishi katika dini na tunavyoishi sisi hivi sasa ni tofauti. Ndivyo mambo yanavyobadilika. Kesho pia watakuja wengine. Tunatakiwa tujikinge na hawa ili tusije kuingia katika mtihani kama na huu. Ndugu zanguni katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa azimana Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zanguni katika imani, tunachokumbushana ni madhara ya wasanii katika jamii. Madhara namba 5 kwa kumalizia ni kwamba hawa watu kazi zao, harakati zao wanazozifanya zinawaharibia wengine, hususan katika masala ya kifedha. Uwepo wa wasanii, kazi zao, yukhsaru almala, yakhsaru almala, jambo hili linaharibu fedha, linaharibu mali ya watu. Sio siri kwamba kuna watu sasa hivi wao ni masponsa wakubwa wa kusapoti mziki. Kuna watu hivi sasa ni wapenzi wazuri wa kuhudhuria vikao vya nyimbo, wakati ambapo mwanadamu umepata pesa zako katika njia halali, badala ufungue mradi utakaokusaidia leo na baadaye, pesa zile wewe unazipeleka wapi? Unakwenda kuchukua tiketi uingie ukumbini utazame show ya msanii fulani ataimba. Madhara yalivyojaa, ili muone haya kwamba yamefika pahala pazito. Litokee swala la dini, swala la dini jamani, pahala kuna muhadhara, mashekhe watakuwepo pale, shekhe fulani, shekhe fulani, shekhe fulani, watakuwa wakitoa mawaidha kuanzia majira kadha hadi muda kadha. Nenda pale mida ile, utawakuta asilimia kubwa ni wachache mno. Lakini itokee bwana we, kwenye uwanja wa Biafra hapa atakuja msanii fulani pale, wote hawa mtakwenda hapo. Tena uendi tu ukae hivi utazame hadi utaanza kujirusharusha mikono ya yo hii, ya yo hii. Yaani wakipiga kelele na unapiga kelele, mkono juu na wewe unainua, mkono chini na wewe unashusha, piga kelele na wewe unapiga kelele. Kwa nini? Kwa sababu hawa wanakupotosha. Kitendo cha wewe kuacha kazi zako au kuchukua pesa zako kwenda kuziweka kwenye mziki au kwenda kukaa kusikiliza mziki au kununua mziki au kuweka bando kwenye simu yako ili utazame mziki au usikilize mziki, wallahi nakwambia, wallahi nakwambia, unaharibu fedha na utaendelea kupiga kelele, pesa hazipatikani, pesa haziji kwako kwa sababu matumizi yako ni mabaya. Allah ana waja wake ambao wanahitaji kufanya vitu ambavyo vitawapeleka katika mafanikio ya akhera. Wewe unachokipata, pesa unazopata zako zinaishia katika mambo haramu. Haya masala tuyachunguze ndugu zanguni, tujikinge na watu hawa, tuache kuwasapoti, tuwe mbali na viumbe hawa, wanaharibu jamii zetu. Mtu wa mwisho namalizia, ishara ya mwisho, madhara ya mwisho ya wasanii hawa, yaquduka litusbihu abda, inapelekea au inakupelekea wewe kuwa mtumwa. Na hapa ndipo ambapo nimefungia hotuba yangu. Inapelekea wewe kuwa mtumwa, na wengi sasa hivi wamekuwa watumwa. Wamekuwa watumwa wa nyimbo, wamekuwa watumwa wa wasanii. Inafika hatua mpaka sasa hivi kuna mambo ambayo yanatokea ya ajabu ajabu ambayo hatukuwahi kuyasikia wala hatukuhadithiwa na wazee wetu. Kuna watu wanaitwa machawa.
Yaani mwanaume mzima anasimama, mwanamme mzima, mwanamme ana akili zake timamu, mwanamme amebaleghe, yeye kazi yake ni kutembea mitaani kumfagilia msanii. Kazi yake yeye ni kwenda kwenye vyombo vya habari kuwafagilia wasanii. Msanii fulani kadha wa kadha, ana pesa kadha, anakula kadha, sijui yuko hivi, anapenda mademu, sijui kadha wa kadha, watu wanamgombania. Yani dume zima lina kazi. Kazi yake yeye kumfagilia mwanamume mwenzake. Huu ni utumwa. Na inafika hatua leo, inafika hatua watu tunagombana sisi, tunayaona haya mitaani tunakoishi, watu tunagombana, tunawasikia watu wakigombana. Jamani, inakuwaje? We una habari msanii fulani kagombana na fulani, mimi huyu nampenda sana, wale wanaompenda msanii mwingine sina habari nao. Inafika hatua Waislamu waliovaa barakashia, Waislamu wenye sijida usoni, Waislamu waliofunga Ramadhani wanagombania wasanii wawili. Inna lillahi. Madhara haya ni madhara, na tunaiambia serikali ilichunguze hili, kwa sababu sisi hatuangalii fedha, sisi hatuangalii bajeti, sisi tunaangalia mustakabali wa maisha ya baadaye, akhera yetu itakuwaje? Inawezekana kama kuna miradi inayopangwa tusiwepo sisi, watakuja wengine. Je, wale watakaokuja tunawatengenezea mazingira gani? Tunawatengenezea mazingira gani? Kama kipato wanachokiingiza wao ni kikubwa na tunachoingiza sisi katika kodi tunazotoa ni kidogo. Mimi nazungumza hili nikiwa na huzuni mkubwa kwamba hawa wameharibu jamii, hawa hawafai. Kama wewe ni muumini wa Kiislamu unayemcha Allah ukweli wa kumcha na unatarajia akhera yako iwe nzuri, wallahi watenge wasanii, watenge kabisa, hawafai hawa, kwa sababu hata kazi wanazozifanya hazifai. Wao wanamwakilisha Ibilisi, na wengi katika sisi tumeingia katika mtihani huu. Allah tunusuru na atuepushe na balaa hili ambalo limeshamiri katika jamii. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، وعمر بن الخطاب رضي الله عنه، وعثمان بن عفان رضي الله عنه، وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم يا الله يا رب العالمين، يا حنان يا منان، يا ديان يا برهان، يا رضوان يا غفران، يا ظلمان والبيان، يا من توضع كل شيء لعظمته. اللهم يا الله جئنا إليك يا موجود في كل مكان لعلك تسمع نداءنا. اللهم يا الله نسألك في هذه ساعة الإجابة. اللهم يا الله اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. لا إله إلا غيرك نستغفرك ونتوب إليك. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهي الرجايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا عزيز يا الله، يا طابب القلوب، يا مقلب القلوب، يا أنيس القلوب. اللهم يا الله يا رب العالمين اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربينا الصغيرة. يا الله نحن المسلمون اهدنا الصراط المستقيم يا عزيز يا الله. وصلى الله على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يسمع لكم واذكروا الله أكبر. أقيم الصلاة. SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.